Yes bana, hapa ni nje ya uwanja wa Benjamin Mkapa, kama ambavyo unaliona vibe la watu wa Simba leo hii, wenyewe wanakwambia leo kweli ni siku ya kazi, lakini wameamua kuacha kazi kwa ajili ya kuja kuifuata Simba Sports Club. Wengi kuwauliza kwa nini mpo hapa, ambao usituulize, waulize Simba. Simba ni watu wa kazi, ndio maana wameamua kuja kufanya jambo lao hapa nje ya uwanja wa Benjamin Mkapa, na ukubwa wao kama ambavyo unaona wanaingia na hii ni foleni, na huu ni ule upande ambao kwa wenyeji wa Dar es Salaam kama ukisikia njia kwenda terminal kule kwa Magufuli kutokea Mbagala ndio hii huku. Ukienda kushoto unakutana na flyover za Uhasibu, ukienda hivi unaingia zako kule stendi Magufuli kutokea Mbagala. Watu ni kama ambavyo unawaona wakiwa wengi kweli kweli nje ya uwanja Benjamin Mkapa. Mwingine anakuambia mpira junior, mpili junior. Wote hao ni mashabiki wa Simba wakiwa wanafanya ya kwao hapa nje ya uwanja Benjamin. Kameramani, tuondoke nao hivi kama ambavyo unawaona hao wakiwa wenyewe wapo katika foleni mdogo mdogo kabisa wanaingia kwenda kuishuhudia Simba Sports Club. Ukiwapelekea mic anakuambia ubaya ubwela, ukiwaambia hivi ni ubaya ubwela. Hao ni mashabiki wa Simba Sports Club wakiwa katika ubora wao taratibu kabisa. Ile full house ambayo ulikuwa ukisikia wanasema ama wanapost kwenye mitandao ya kijamii, basi maana yake kubwa ndio hii hapa, ubaya ubwela, wanafanya ya kwao wakiwa wanaingia uwanjani kwa wakati huu. Kama ambavyo unaona wote hao ni mashabiki wa Simba Sports Club wakiwa wanaingia uwanjani kwa wakati huu. Acha niseme nao kidogo, acha niseme nao nisikie maoni kutoka kwao. Mzee wangu kwema?
Salama, habari?
Siku ya furaha leo, mbona umenuna sana?
Ah, mna sijanuna, bado sijaingia ndani.
Mikazo yako hiyo.
Ngoja niingie ndani kwanza.
Kwa kazi wewe.
Ndio maana yake.
Leo umeacha kazi leo.
Leo nimeacha kazi mzee.
Umekuja kuangalia ubaya ubwela.
Nimekuja kuangalia ubaya ubwela. Mzee.
Nani zaidi amekusukuma uje?
Mimi
Mchezaji ama wewe mwenyewe mapenzi yako?
mapenzi yangu na wachezaji wangu.
Wewe unaipenda Simba mzee?
Vibaya sana, Simba lialia. Au nikuoneshe kadi?
Au ndio wale mnavaa jezi?
Ngoja nikuoneshe kadi mzee. Kadi hapa mzee.
Bwana mwezi kameramani pale.
Mimi shabiki lialia. Mimi shabiki lialia.
Bana kweli wewe una bahati.
Mimi shabiki lialia mzee.
Ndio mwenyewe sasa. Umesoma dua lakini umemwambiaje?
Vibaya sana.
Umemwambia, umemshikania, umemshtakia nini Mungu kuelekea msimu ujao?
Msimu ujao nataka ubingwa.
Unataka ubingwa. Ile dua ya Yanga kwamba asinifunge tena umeisahau.
Hiyo shaisha shughuli, shaisha.
Ishaisha hiyo.
Shaisha.
Mmewakomesha.
Shaisha shughuli.
Au sio?
Shaisha baba.
Naona mmesajili mpaka Waarabu, Bajaber yupo pale.
Ndio yule Mwarabu Mkenya.
Mwarabu Mkenya.
Yule Mwarabu.
Yamo wanamuita mvuvi.
Hatari mzee, angalia.
Wanamuita mvuvi.
Wewe angalia baadaye utaona. Wewe angalia baadaye. Yule ni mtu hatari.
Au sio?
Yule anafunga mita 20.
Shukrani sana. Bana, kama unavyomsikia huyo mwana Lunyas, shabiki wa Simba Sports Club anakwambia tumesajili Waarabu kutoka Kenya. Bana, mimi mwenyewe mwanadamu, acha nizungumze na mlembo. Mambo. Shemeji vipi?
Safi kabisa.
Umemzuia asiongee?
Kabisa kabisa.
Au sio?
Ya.
Tarehe 16 Labda kidogo.
Ubaya ubwela.
Ubaya ubwela. Sema basi naye hata kidogo.
Ubaya ubwela.
Au sio? Haya. Haya sawa. Shukrani sana.
Sawa.
Bana, Simba wana watu. Simba wana watu. Kama ambavyo umeona bwana, tunazungumza nao pia hapa. Mashabiki wa Simba wamejaa kwa namna yake kama ambavyo unaona. Hili ni geti D hili. Wanaitaga geti D. Ndio huko wanaingilia katika uwanja wa Mkapa ambao ni mkabala kabisa na geti ambalo linaingilia katika uwanja ule wa shamba la bibi. Wala kumbukumbu zilitoka uwanja wa shamba la bibi, akiwa anaingilia huo uwanja wa shamba la bibi. Wako watu kama wote hapa. Kaka kwema?
Oh, baridi na mbio.
Sio.
Fresh kama kawa.
Au sio?
Mambo mengine.
Umekuja na nani?
Bwana nimekuja na crew yangu hiyo hapo kama unavyoona. Wanangu wa Kibaha Mlandizi.
Nimekutana na watu wawili wawili, inabidi nikakuuliza hivi.
Ni kweli.
Au
Hiyo ni lazima, ila sisi tupo.
umetokea wapi?
Umetoka Mlandizi mwanangu.
Umefuata ubaya ubwela.
Bwana ubaya ubwela tunakuja.
Dua umesoma kaka.
Mbona kila kitu?
Mnakwenda kuanza msimu mpya.
Ndio.
Neno moja kwa kocha Fadlu.
Neno moja kwa kocha Fadlu, bwana tuandalie kikosi ili kiweze kushindana, sio bongo ila kimataifa ndo tunataka sisi.
Na swala leo la kukandwa kandwa na Yanga
Swala la kukandwa na hisi litaisha.
litaisha au litaisha au limeisha?
Litaisha. Litaisha baada ya kutoka hapa kuangalia kikosi changu.
Au baada ya ngao jamii kufika?
Baada ya kutoka hapa kuangalia kikosi changu, hili swala litakuwa limeisha.
Shukrani sana.
Hamna noma.
Haya bana, ni nje ya uwanja wa Benjamin Mkapa kama ambavyo unaona mashabiki ni wengi kweli kweli wakiwa wanaingia uwanjani. Director anapokuonyesha hili ni nyomi, ama tunasema crowd, tunasema Si nitumie neno gani hapa la Kiswahili ambalo linamaanisha wingi, wingi. Yaani ukikwambia Mkapa umefunika, maana halisi ndio hii. Benjamin Mkapa imefunika kweli kweli. Mashabiki wa Simba Sports Club hawana baya kabisa. Au sio mwanangu? Wewe mtu wa kazi?
Kwa kazi.
Umeacha kazi leo.
Ndio kwa sababu nafanya kazi. Si ndio?
Na kuja kuifuata Simba pia.
Ni kazi kama kazi.
Au sio?
Ndio.
Neno moja basi kwa mashabiki wenzio ambao wako nyumbani hawajapata nafasi ya kuja hapa Benjamin Mkapa.
Wakuu, sisi tumetoka Chuga mpaka tumefika.
Kaka, wewe umetoka Chuga?
Yeah.
Ududu.
Si ndio sana?
Au sio?
Ni mbaya tu.
Tumeshuka sehemu gani pale?
Si hapo Ngarenaro hapo.
Ngarenaro.
Si ndio babangu?
Bwana, hebu watangazie, mimi nakupa mic watu wakaribishe watu wa Chuga.
Oya oya wanangu. Leo sogeni kwenye kideo hapo wenyewe afu mtubokonye hapa hivi. Ambao tumekuja wenyewe Ashpapi kama gari tatu hivi. Si tuko wengi.
Piga naye interview hapo.
Oya dada, mambo mwaya, mambo mrembo.
Poa.
Mzima. Si unaona meno ni ile ya kwetu. Angalia basi Ashpapi. Ni mbaya. Njoo basi yenyewe. Ni mbaya. Si ni mbaya tu.
Bwana kaka, shukrani sana.
Poa poa tajiri.
Bwana ndugu yangu wa Chuga huyo. Safari haikuwa rahisi.
Ayo kaka, watu ndugu yangu nakwambia wako hoi. Umeona foleni? Kuanzia Tazara mpaka hapa mwanangu napokuambia.
Foleni la kutosha.
Oya kaka, unaona jasho hili? Haikuwa rahisi. Mimi na imani msimu huu Simba atafanya mabaya. Hata watu watakufa vibaya mno leo.
Kwa sababu watu hao ni wakina nani?
Ha kaka, watu washaanza kutafutana huko. Oya, wewe hujasikia?
Au ni watu wa Yanga?
Ah kaka, wewe ninapokuambia mpaka sasa hivi, maana jana nilikuwa hapo mitaa ya Msimbazi pale. Kuna wazee pale wanapita pita hawaelewi wafanye nini, kwa sababu washaanza kudanganya, sijui watu wanamiliki dunia. Wewe unaijua wewe?
Umesoma?
Ah kaka, mimi ni kaka, ndio maana naona uzi mpya huu.
Mpya huu.
Mimi na imani kikosi chetu ambacho tumejisajili msimu huu kiko vizuri kwanza.
Kwa sawa, ingia kwenye mstari kamanda, asije mkagombana naye. Haya bana, hao ni mashabiki wa Simba Sports Club kama ambavyo unaona wakiwa wanasema nao na wenyewe wanaingia katika uwanja huo kwa ajili ya kutizama timu yao. Kumbuka leo ni sherehe zao zile ambazo wanatambulisha vikosi. Kuna show mbalimbali, wasanii wapo humo, wakina Mbosso, wapo wakina Yami, wapo wakina Chino Wanaman, wakina Wiz MP, wote hao ni mashabiki, ni wasanii ambao wanakwenda kusherehesha kilele hiki ambapo Simba wenyewe wanaita Simba Day, na wao ndio waasisi wa hizi kazi na wanafanya kazi kweli kweli, kama ambavyo unaona hii ni foleni nyomi kutoka kule mpaka huku, wanaingia katika dimba la Benjamin Mkapa makundi kwa makundi, kama ambavyo unaona watu wa Simba hawana dogo. Ukiambiwa full house ni full house kweli kweli, ukiambiwa wamejaa basi wamejaa kweli kweli. Na hiki ambacho nakiona wala sio ndoto, hiki ambacho nakiona wala uhadisiwi, ni ukweli kabisa, ni ukweli mtupu. Watu wamejaa, bana, jamaa anakula karanga huyo hapa na ujumbe wake. Wametaka nini?
Wametaka vichwa, tunawalia karanga, waambie kabisa.
Waonyeshe.
Tunajiandaa, watoto watoto mapacha.
Wametaka nini?
Wametaka vichwa.
Na wewe unafanya nini?
Tunawalia karanga.
Unajiandaa kwa ajili ya kasi.
Wanipe watoto mapacha.
Shukrani sana.